Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kiapo ni sehemu ya mwisho ya uhakiki au uthibitisho wa jambo ambalo liko na pande mbili, yaani kila upande ukitafuta haki ili kubaini nani anastahili na ni nani hastahili. Kunapokuwa na sehemu ya kiapo, watu huwa wanaapa kwa aliye mkuu kuliko wale wanaoapia. Mfano, watu wa Mungu wanaapa kwenye madhabahu ambapo tunaamini liko jina la Bwana. Nyakati wa Pili sura ile ya 6 mstari ni ule wa 22. Ikiwa mtu amemkosea mwenzake, akiitiwa kiapo aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humu, basi usikie mbinguni, ukatende, ukawahukumu watumwa wako, ukimlipiza mwovu kumpatilizia njia yake kichwani, ukamfanyie haki mwenye haki, ukimjalia kwa kadiri ya haki yake. Kwa hiyo tunapozungumza habari za kiapo, kuna watu wanaweza wakaapa kwenye madhabahu fulani na kuna watu wanaweza wakaapa kwenye madhabahu fulani. Kuna madhabahu A na madhabahu B. Wanaweza wakaapa kwa ajili ya nini? Tunaapa kwa aliye mkuu, na wachawi pia wana viapo vyao, lakini na Wakristo wa wokovu wana viapo vyao. Unaona hapa anazungumza, anasema kama kuna mtu ana shida na mwenzake aletwe kwenye madhabahu, na kwenye madhabahu aje aape, ili kwenye kile kiapo kiamue. Maana unaweza ukamuuliza mtu umefanya hivi, akakwambia mimi sijafanya. Anasema aletwe kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu ndo sehemu ya uhakiki. Haleluya, haleluya. Anasema tutakapoapa tunampa Mungu nafasi ya kumlipiza mwovu ubaya wake na kumtendea haki mwenye haki. Na wewe ukatendewe haki, Mungu akakufanyia haki, Mungu akakufanyia haki. Maadamu umekuja kwenye madhabahu, Bwana akakufanyia haki. Inawezekana kuna haki zako umezidai kwa muda mrefu, umezifuatilia kwa muda mrefu. Sikiliza, kuwa na afya ni haki yako, kuwa na uchumi mzuri ni haki yako, lakini huwezi kujua nani ameapa wewe usiwe na uchumi mzuri, nani ameapa wewe usiwe na afya nzuri. Wao viapo vile vilivyo hapo kinyume na neno la Bwana, tutavitengua kwenye madhabahu, tutavitengua kwa jina la Bwana na kwa uwezo wa Bwana wa majeshi. Haleluya. Lakini pia wapo watu wanaoweza kuapa kwenye imani isiyo ya Kikristo. Wana mahali pa kuapa, yaani wanazo madhabahu zao. Kitabu kile cha kwanza cha Wafalme sura ile ya 19, sura ya 19 mstari wa kwanza na ule wa pili. Anasema hivi: basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati kama huu, kama roho ya mmojawapo wa hao. Yezebeli alijiapisha kwa miungu, ameapa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Eliya, na ameomba nguvu kupitia madhabahu za giza zimsaidie. Ameziinamia hizo madhabahu, ameziambia madhabahu, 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 mnitetee kuliko siku zote mlizowahi kunitetea. Maana yake ilikuwa kiapo cha fainali, au ilikuwa ni ujumbe wa fainali, ama zako ama zako. Kwa hiyo ikabidi atafute nguvu ya ziada kutoka kwa nani? Kwa miungu, kwamba umewaua wale, lakini bado wapo wengine wanaoweza kunisaidia. Ndio maana anapeleka ujumbe. Kwa hiyo Eliya alipokutana na ujumbe ulioambatana na viapo, mjumbe yule aliyepelekwa Akaachilia ujumbe. Alipoachilia ujumbe, roho ya Eliya ikainama, roho ya Eliya ikavunjika. Eliya akasema, wacha niende nikajinyonge. Eliya alitembea na kamba ya kujinyonga. Eliya alitembea na kamba ya mauti, akaondoka moyo ukiwa umeinama. Nini? Ameletewa barua iliyoambatana na kiapo. Anatembea pande za jangwani, jua limewaka kama hivi lilivyowaka leo, anauona mretemo, anaenda kwenye mretemo, anasema, Bwana, niko na kamba ya kujinyonga, niruhusu nijinyonge. Wao wakati amelala anaomba roho ya mauti, Bwana anamwambia, bado niko na kazi na wewe, hautakufa. Ukifa kazi yako utamwachia nani? Ukifa kazi yako, bado nina kazi na wewe. Inuka, inuka, inuka. Kwanza inuka, pokea chakula, inuka, pokea maji, bado nina kazi na wewe. Inawezekana na wewe umekimbia wajibu wako, inawezekana na wewe uko mahali hapa umekimbia majukumu yako. Bwana amekutafuta, amekuleta kwenye kambi, amekwambia, mwanangu, bado niko na wewe, bado ninakuhitaji. Kuna mahali nataka nikupeleke. Hautakiwi kufa wewe, unatakiwa kuchukuliwa na gari la moto. Kwa nini unajitakia kufa wakati Mungu hataki ufe? Anataka uje unyakuliwe. Wao ninawaona washindi Mungu ambao amewatengeneza, watapita kwenye miiba, watapita kwenye moto mpaka wakatafika kwenye hatima. Na waona watu ambao Mungu amewabebesha jukumu la kuifanya kazi yake katika eneo la tambarare na eneo la milimani. Haleluya! Kiapo. Kuna viapo aina tatu mtu anavyoweza kuapa. Kuna kiapo ambacho mtu aweza kuapiana na mwenzake kwa wema au kwa ubaya. Mathayo 14 mstari wa 6 na 11. Herode alikuwa na furaha iliyopitiliza, rejoice, furaha iliyopitiliza. Mtoto wake akacheza, akaupendeza moyo wake. Alipocheza vizuri, Herode akamwambia omba lolote, na si tu kuambia omba lolote, alimwambia utakachokiomba nitakupa, utakachokiomba nitakupa. Cheki kitu kilichotokea. Yule mtoto akaitwa na mama yake, akamwambia njoo, unajua Yohana amekuwa akinizingua, anataka kuniondoa kwenye ndoa. Sasa mwambie baba, nataka kichwa cha Yohana. Herode anaenda kuambiwa kwamba nataka unipe kichwa cha Yohana. Alisikitika. Herode hakutaka kumuua Yohana, hakutaka. Kilichopelekea Herode kumuua Yohana ni kiapo. Ni kiapo. Haikuwa hiari, ilikuwa ni lazima. Kwa sababu kwenye kiapo iko hivi, kiapo unaapa kwamba usipotekeleza ile kwako, ukitekeleza ibaki. Ndio kiapo kiko hivyo kwamba ninaapa, na ndio maana wengine huwa wanaapa kama sehemu ya kushinikiza kiapo. Anaapa. Kwa hiyo Herode ameagiza watu waende wakate kichwa cha Yohana huku analia, lakini kwa sababu ya kiapo alichoapa. Mwanzo 25 mstari ule wa 29. Angalia. Angalia. Anasema hivi, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Cheki. Esau alikuwa anafikiri ni kitu chepesi. Huyu dogo alikuwa mjanja. Huyu dogo alikuwa mjanja. Anambia huyu jamaa nikimpa chakula changu hivi hivi, na yeye akinipa chakula hivi hivi na akanipa kwa maneno tu haki ya mzaliwa wa kwanza, kuna siku atanigeuka. Akamwambia, bwana mkubwa, brother, haviendi hivyo, njoo tuapiane kwa Mungu aliye mkuu. Njoo tuapiane. Kwa hiyo jamaa hakujali, hakujua Nife. Bila shaka aliongozwa kwa maneno. Adui anaweza kuapa juu yako kwa ubaya. Kuna watu wanaweza wakaapa kwa ubaya juu yako. Fungua tu Zaburi ya 102 mstari ule wa 8. Mstari wa 8. Angalia. Adui zangu wananilaumu mchana kutwa, wanaonichukia kana kwamba wanawazimu, huapa kwa kunitaja mimi. Kwa kuna watu wanapoenda kwenye madhabahu wanaapa ili uachane na mume wako, wanaapa, wanaachilia pepo la mafarakano, uje ugombane, utoke kwenye ndoa yako, yeye aingie. Wao sikiliza nikwambie, kwa maombi ya leo yaliyofanyika na yatakayofanyika, wakajipange, hawatakutoa tena. Mpango wao umebadilishwa, mpango wao umefutiliwa mbali, mpango wao umeharibiwa. Mtakufa wote, mtazikwa wote. Kama mtakufa siku moja, mtazikwa siku moja. Hakuna kuachana mkiwa vijana. Kitakachoachanisha ni kifo. Hata kifo chenyewe hakitawaacha muda mrefu. Huyo akitangulia wiki hii, mwingine wiki ijayo afuate. Sasa hiyo mmeshakuwa wazee, sio vijana tena. Zaburi hiyo hiyo mstari ule wa 19 na 20. Anasema, maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni ameiangalia nchi, toka mbinguni, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa. Kifo kinaandikwa, misalaba ya kipepo inatengenezwa, kifo mtu anaandikiwa. Bwana anasema amepasikia kuugua kwako, ameangalia toka mbinguni, amekuona wewe uliye katika nchi. Amesema nitashuka, kila aliyeandikiwa kufa sitakufa bali nitaishi. Zaburi ya 118 mstari wa 17, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Oh, Bwana asimame pamoja na wewe, kila kiapo kilichoapwa juu yako Bwana akakitengue. Sadaka damu ya Yesu isimame itengue hicho kiapo. Inawezekana wameapa juu ya watoto wako, inawezekana wameapa juu ya elimu kwamba na tunaapa, acha asome tuone kama atapata kazi, acha asomeshe, anajidai kusomesha. Wameapa hicho kiapo na sisi tutakivunja kupitia sadaka. Hicho kiapo na sisi tutakifuta kupitia sadaka. Hiyo mauti iliyoandikwa juu yako tutairudisha pahali imetoka. Back to the sender. Sio kila kifo kinatokana na Mungu. Kifo kingine kinatokana na wanaokuchukia. Mnanielewa? Haiwezekani kijana mdogo eti afe na maono yake. Tunaondoka tunaenda kwenye wale wanaochapisha maandishi. T-shirt, tunachapa t-shirt, tunaweka na picha. Mgongoni tunanukuu lile neno la Kolosai, nimevipiga vita vilivyo vizuri, imani nimeilinda, mwendo nimemaliza. Wapi? Wapi bwana? Huyu mtu ana watoto, yuko kwenye nyumba ya kupanga. Jamani, mnasemaje amemaliza kazi? Huyu mtu ametenda kazi bwana. Kama kuna uwezekano wa kuamshwa amshwe. Ajue mzee, watoto ulizaa wewe mwenyewe, hakuna wa kukusomeshea. Inuka uje uwasomeshe. Zaburi ya 42 mstari ule wa 10. Angalia. Watesi wangu hunitukana mithili ya kuniponda mifupa yangu. Pili, wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Yuko hawa walioapa, yaani wakisha kupiga kwa viapo vyao wanakuja kukusomea, wanakuambia yuko wapi Mungu wako? Anajifunaga, anajidai, anaomba, anaomba, yuko wapi Mungu wako? Kumbe wao wenyewe ndio wanakupiga, wao wenyewe ndio wanakupiga. Angalia ile Zaburi ya 41 mstari ule wa 5. Angalia. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake likapotea. Kumbuka kule wameapa, hapa wamekusanyikana, wanakutaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake lipotea. Kuna mauti zinazoandikwa, kuna mauti zinazoandikwa, na mauti zilizoandikwa huwa zinatenguliwa. Mauti ambayo haitenguliwi ni ile Mungu aliyokusudia, kwa sababu kwake tutarudi. Lakini mauti kabla ya muda tunatengua, tunatengua. So ametoa sadaka, tunayo sadaka.
Kuu kuliko sadaka za kwao, sadaka ya damu ya Yesu. Tunakuja kwenye madhabahu na hiyo sadaka tukiambatanisha na sadaka ya nini? Ya fedha. Tunakuja na sisi kuapa mbele za Bwana. Bwana Yesu, kutana na kila adui walioapa kwamba sitafanikiwa, walioapa mimi sitazaa, walioapa mimi sitafanikiwa, walioapa wanaapa. Na wapendwa, wachawi hawaigizi. Anapoapa hivyo analia, analia, hawezi kuapa akiwa anacheka, anaapa akiwa analia. Wako kwenye mifungo ya kwao sio rasmi, lakini ni mifungo, wanaapa kwa ajili yako. Uje umuulize Paulo, watu wa zaidi ya 40 waliapa juu yake, wakasema hatutakula hatutakunywa mpaka tumuue. Unamjua aliyeapa? Unamjua aliyefunga kwa ajili yako? Si kila anayefunga midomo imekauka anafunga anamtafuta Mungu. Wengine wanafunga wanakutafuta wewe. Wengine wamekufungia wewe, wamefungia watoto wako. Kwa nini mtoto wako apate A1, A1, A1? Wanafunga, wanasema tunamtengua, tunamtengua. Ghafla mtoto anarudi nyuma. Unaanza kusema ni nini? Upepo umepita, amefungiwa. Kabla ya kutoka, shughulika na maneno yaliposema ulipokuwa umelala. Yatengue alafu tembea. Ghafla wataanza kuulizana, huyu mtu ni nini kinachompa jeuri? Wao si jeuri, ni maombi, ni maombi, ni maombi, ni maombi yaliyobeba neema ya Bwana. Sasa hawa watu walio hapa kwa ajili yetu, sisi tunaenda kuwapa nini? So wameapa kwa ajili ya mabaya, sisi tunawapa nini? Hosea 9:14. Hichi ndicho nataka tuingie nacho kwenye maombi. Hosea 9:14. Wanaoapa kwa ajili yetu. Hosea 9:14. Angalia kitu anasema. Wape, ee Bwana, utawapa kitu gani? Wape tumbo lenye kuharibu mimba na maziwa makavu. Jamani, sina Biblia yangu, nafikiri na Biblia yako imeandikwa hivyo. Utawapa kitu gani? Wanaonitaja kwa maneno mabaya, wanaonisema kwa maneno, anasema wape tumbo lenye kuharibu mimba. Maana yake tumbo lenye kuharibu mimba, ardhi yao iwe inaharibu kila mipango yao wanayoipanga, ndiyo tumbo lenye kuharibu mimba. Unasema na ardhi, unazungumza na nchi, naambia nchi, utakuwa tumbo lenye kuharibu mipango juu yao, utakuwa tumbo lenye kuharibu mipango juu yao. Alafu unaisemesha ardhi, unawaambia wapewe maziwa makavu, maana wasile chakula chenye rutuba, wale chakula ambacho hakina rutuba, ili wafe mapema. Utawapa kitu gani? Wape maziwa makavu, wape maziwa makavu, wape wanaonisema kwa mabaya, walioniandikia kufa. Jamani, hii sio dhambi, hii sio dhambi. Yesu amesemaje? Nitakuwa adui wa adui zako na mtesi wa watesi wako. Umenenwa kwa maneno mabaya, maneno yaliyoambatana na kiapo, na kiapo. Inawezekana wengine wamepoteza waume zao, wamepoteza wake zao, wamepoteza watoto zao kwa sababu ya viapo, viapo. Lakini inawezekana wengine kuna mahali wameshindwa kuvuka kwa sababu waliapa na kuapia Yesu kukutumikia, alafu wamekataa kumtumikia Yesu. Waliweka nadhiri mbele za Bwana. Mungu akukumbusha nadhiri uliyoiweka upate kuitimiza, maana ni sehemu ya kiapo, ni sehemu ya kiapo. Fanya tu mikono yako kama ya kwangu. Yes, funika tu macho yako. Kuna kitu Mungu atakipitisha kwenye uso wako, utakisoma, utajua ni wapi ulipokosea. Kama unaonewa, Yesu ataingia kazini. Kama makosa ni ya kwako, iko toba, iko toba, iko toba. Kuna kitu Yesu atakipitisha, atakukumbusha, maana tunataka kutengeneza. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru kwa neno lako. Umenifundisha kwa habari ya kiapo, faida za kiapo na madhara ya kiapo. Ee Yesu, hapa tumeona madhara ya viapo ambavyo niliapa mimi sikuvitekeleza, lakini pia nimeona madhara ya viapo vilivyoapo na wachawi na waganga wa kienyeji juu yangu. Yesu Kristo, ikiwa ni mimi nimekosea, naomba toba, usinipe tumbo Mimi nimekosea, naomba unirehemu, naomba unisamehe kwa damu ya Yesu. Ninatubu kwa ajili ya maneno niliyoyatania nikifikiri ni utani tu, kumbe ulimwengu wa roho haudanganyi, ulimwengu wa roho hauna mzaha, uliandika. Wakati mwingine nilipinga na mtu kwa kutumia kidole cha mwisho, tukamtafuta na shahidi, tukamwambia kata, akakata. Kile nilichokiapia sikukitekeleza, ni rehema. Wakati mwingine tuliingia agano la kuchanjia damu, tukalamba damu, lakini leo nimemgeuka yule niliyechanjia naye damu, na huo ubaya umenielekea, umenielekea. Inawezekana sio mimi, ni babu zetu walikuwa na desturi ya kufanya maagano ya viapo vya damu. Damu yake inakuwa kwangu na damu yangu inakuwa kwake. Hey Yesu, sisi watoto kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, kizazi cha nne, tumekiuka kile kiapo. Leo tumekutana na uharibifu, naomba tusamehe chochote tulichokifanya kwa kujua ama pasipo kujua, naomba unirehemu sawa sawa na fadhili zako. Jioni ya leo nainua madhabahu ya damu ya Yesu, ninafuta kila viapo, kila viapo vilivyoapwa juu yangu, viapo vya mauti, viapo vya magonjwa, magonjwa ya kupandikizwa kama saratani ya maziwa, saratani ya kizazi, saratani ya kibofu cha mkojo. Ninafuta hivyo viapo vilivyoapwa, viapo vya mauti ya kwamba sitazeeka, nitakufa mapema. Nafuta hicho kiapo juu yangu kilichoapwa kwenye ardhi, kilichoapwa kwenye anga, kilichoapwa kwenye mwezi, kilichoapwa kwenye nyota, kilichoapwa kwenye maji. Nafuta hivyo viapo, hivyo viapo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maneno walionitaja nafuta hivyo viapo, hivyo viapo kwa damu ya Yesu. Kwa ile ardhi, nchi ni mtumishi wa Bwana, kaa upande wangu, kaa upande wangu, andika ninachokuambia jioni ya leo, jioni ya leo, sitakufa bali nitaishi. Ndoa yangu haitavunjika bali itadumu. Watoto wangu hawataishia njiani, watafika kwenye hatima. Mimi hapa sitaishia njiani, nitafika kwenye kusudio. Pale kazini sitafukuzwa, nitastaafu na haki zangu nitapewa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ardhi uwe tumbo lenye kuharibu mimba za watesi wangu. Ardhi na kusemesha, uwe tumbo lenye kuharibu mimba za wale wanaonichukia na kunitaja kwa mabaya. Jioni ya leo nainua damu ya Yesu, natangaza sitakufa, biashara yangu haitakufa, elimu yangu haitakufa, nyumba yangu nitajenga itamalizika, na nitaishi na nitakaa ndani yake. Kila chochote kilichoapwa kwa sadaka ya kwamba mwache aanze msingi, tutaona atatoa wapi fedha ya kumalizia. Leo naondoka na nguvu ya mabadiliko, naondoka na nguvu ya hatima, ya hatima. Nilichokifanya kwa muda mrefu, leo nakiendea, naenda kukifanya kwa muda mfupi, kitamalizika na kitakuwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. E Bwana.